Ni lipi? E Mungu, oh, e Mungu, oh, nimekukosea nini? Kuficha siri imekuwa shida kwangu, naumia, naumia.
Simama tafadhali. Biki! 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 Biki, naomba simama tafadhali. Biki! Biki, naomba simama tafadhali. Biki! Biki, naomba simama tafadhali.
Oh, e Mungu wangu, e Mungu wangu.
Unataka kunifanya nini?
Nataka nikuoe. Wewe mke wangu halali.
Nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani. Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia. Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu
Shikamoo shangazi. Anaitwa Mbiki.
Sijakuuliza anaitwa nani kwa sababu namfahamu vizuri sana. Tuachane na habari ya mimi kumfahamu Mbiki. Kuna nini kinaendelea kati yenu?
Alikuwa ananikimbiza.
Kilemo, unataka nini kwa Mbiki?
Nimekuwa mtu mzima shangazi. Nahitaji mke wa maisha yangu. Atakaye kuwa mama watoto wangu.
Kilemo, inawezekanaje kuokota dodo kwenye mwarobaini? Huo utakuwa uchulo mwanangu.
Kwa nini?
Hafai kuwa mke wako. Na kama unataka kujua kwa nini, nitafute kwa muda wako.
nifute machozi ya uchungu. E Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Hata kama sio leo, ipo siku utanielewa. Ukweli una kawaida ya kuchelewa. Pumbavu wewe.
Oh, e Mungu wangu.
Malizia pombe yangu. Wewe iko vizuri. Ngoja bwana. Wewe wewe. Wewe kila.
Kilemo Kobelo.
Shikamoo kaka. Wewe shika mkono, shika.
Utakuja kupata kesi na ukafie jela. Usipende kuingilia ugomvi wa walevi.
Tutakuwa jela moja mimi na wewe. Tutatenganishwa vyumba tu kwa sababu ya jinsia. Hata hivyo, hicho sio kitu kinileta hapa.
Karibu.
Hata nimesahau nimekuja kukuambia nini.
Ngoja nikukumbushe. Nenda kamwambie msimamo wangu uko pale pale. Sitokubaliana na maamuzi yenu.
Ndio mzee.
Aha.
Haya, habari ya saizi?
Ah, safi, salamu alaykum.
Wala sawa. Vipi hali bwana?
Ah, safi, haya habari za nyumbani.
Salama, mnaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu wazima, wote wazima.
Familia? Sawa sawa.
Sijui nyinyi.
Haya, asante bwana.
Ehe.
Mi mzigo wetu huu.
Ndio.
Huo mzigo bwana ni wa kwako huo, vijana wetu wanataka kutuunganisha.
Sawa.
Ehe.
Ehe.
Ndio bwana.
Ah, basi hili bwana ni jambo la heri.
Sawa.
Tumepokea kwa furaha sana.
Sawa sawa.
Tutaufanyia kazi.
Sawa.
Baada kama ya siku 4 hivi nafikiri tutakupa majibu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh bwana. Haya, karibu sana.
Basi asante sana. Asante sana.
Haya, karibu sana bwana.
Asante sana.
Ehe, haya haya.
Dunia, dunia, kosa langu ni lipi? E Mungu wangu,
Nimemkubalia.
Hongera sana, ila furaha imepita kipimo mpaka machozi yanakutoka.
Nalizwa na mengi Hamisa.
nimekukosea nini?
Moyo wangu una mambo makubwa kuliko hata umri wangu. Hata kama ingekuwa ni wewe, usingeacha kulia.
Kuficha siri imekuwa shida kwangu.
Si ulimkubalia mwenyewe?
Hata hivyo moyo wangu unaniambia niachane naye. Sitaki tena kuolewa naye.
Kama huoni umuhimu wa kuolewa, basi achana naye.
We nawe, maneno gani sasa unaniambia? Nawezaje kuachana naye wakati barua ya posa ishapokelewa nyumbani kwa babangu?
Mbona yote unasema wewe? Halafu nimegundua kitu, hujui unataka nini. Nenda katulize kichwa, jipange upya, vinginevyo utapiga teke fuko la pesa. Wenzako wanaitafuta ndoa hata kwa uchawi, na wewe unaikataa ndoa kwa makusudi.
Oh, e Mungu wangu, e Mungu wangu.
Mambo yameiva mdogo wangu. Mwanao Kilemo amekuwa amepata mchumba.
Kilemo huyu
Naam.
ujasiri wao ameutoa wapi?
Dada, watoto wanakuwa na umri nao unaongezeka.
Haya, nataka kujua huyo mchumba ni nani?
Swali zuri sana umeuliza dada yako. Kwa mujibu wa maelezo yake, yule binti ni binti wa mzee Mkude, yule mzee wa kitongoji cha Liwale. Hivi ninavyoongea na wewe, jana tu tumetoka kupeleka posa. Namsubiri Kilemo aniambie ni lini wataoana. Kwa nyongeza tu, Kilemo hataki sherehe, atakuja yeye pamoja na mke wake moja kwa moja mpaka nyumbani, na maisha yataendelea kama kawaida.
Kaka, yule binti unamfahamu vizuri?
Kuna sababu gani ya kumfahamu aliyekuwa amekubaliana na kijana wangu na amekubaliana pia kuoana?
Yule binti hafai kuingia kwenye familia yetu. Hata angesema anakuja na mali nyingi kiasi gani, kaka, hafai.
Haya, tunafanyeje?
Unataka kujua tunafanyaje?
Ndiyo
Tunavunja uchumba wao.
dada Belinda, vipi kuhusu mahari tuliyopeleka kwa mzee Mkude? Unafikiri watarejesha?
Ni heri tupate hasara ya mali kuliko yule binti kuingia kwenye familia yetu. Vinginevyo unakwenda kuvuliwa nguo mbele za watu, sijui utachutama.
Kuvuliwa nguo?
Wow, wifi yangu, bora ulivyokuja tusaidie kufanya usafi wa mazingira. Maana leo tuna ugeni kama alivyokuambia kaka yako.
Shikamoo shangazi.
Sina shida na salamu yako. Wifi, yule binti anayetaka kuolewa na Kilemo unamjua vizuri?
Sisi tumjue wa nini? Wakati wenyewe wanapendana na anayemwoa anamfahamu vizuri.
Madhara atakao kwenda kutokea kwenye hii familia kweli mtaweza kuyahimili?
Kuna nini wifi? Si niweke wazi basi, inawezekana nikakuelewa.
Watoto wameshapendana, hakuna shida, waacheni waoane, ila hiyo aibu yake utaibeba wewe na mumeo. Wakati huo mtakuwa mshachelewa.
Ehe. Afadhali bora ulivyofika mamangu. Hapa kuna jambo linaendelea kwa asilimia kubwa. Kaka amenificha tangu mwanzo, anakuja kuniambia jana wakati mipango imeshaisha. Hii ni sawa?
Jambo lenyewe lilikuwa la ghafla na haraka. Kama umeshajua inatosha mwanangu, sitake kukuza mambo.
Mtajuta. Nawaambia mtajuta. Mimi Belinda niko hapa, mtajuta. Mtajuta nawaambia.
Nikawaza,
Mtajuta nawaambia.
Mwanangu, leo badala ya kuwauzia wateja wako pombe umekunywa wewe.
nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani?
Achana naye, twende zetu ndani.
Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia.
Hodi wajukuu zangu.
Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Karibu sana nyumbani kwetu mjukuu wangu.
Asante bibi.
Mimi, oh my God.
Kilemo, hongera kwa kuongeza familia kwenye ukoo wetu.
Naam.
Oh.
Umepiga hatua kubwa sana mjukuu wangu.
Asante bibi.
Naombeni mnipishe kidogo, niweke kipimo changu kitakachotujulisha kati ya mbichi na mbivu.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya. Ee Mungu wangu,
Haya wajukuu zangu, tayari mnaweza mkaja kupumzika.
nifute machozi
Asante bibi.
ya uchungu. Ee Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Leo hauko sawa mke wangu. Una nini Belinda?
Umeshamaliza kula nitoe vyombo?
Kweli umevurugwa mke wangu. Si unaona kabisa chakula bado kimejaa kwenye sahani.
Kilemo
Amefanya nini?
anaoa mke ambaye sio halali yake.
Unamaanisha?
Mbiki hafai kwenye familia yetu.
Kwa nini mjamtafutia mwanamke anayefaa?
Nitafanya kitu kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kakaangu. Sitakubali aingie kwenye matatizo.
Ee Mungu wangu,
Kilemo,
nifute machozi ya uchungu.
amkeni niangalie kipimo changu.
Ee Mungu
Biki, Biki mke wangu.
wangu,
Amka bibi atoe shuka.
nitue mzigo umenielemea.
Ndoto zangu, ameikosa fikra yangu, naumia. Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Usiku mliogopana?
Hapana bibi, kila kitu mbona kilikuwa sawa tu.
Siku hazifanani bibi.
Naomba unifuate. Hiki nini mjukuu wangu Kilemo?
Mimi ningefanya nini bibi?
Hujui ulichotakiwa kufanya?
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la
Ulitakiwa kumwacha Mbiki tangu siku nilipokupa tahadhari kuhusu yeye.
Ukistaajabu ya Musa, hakika utayaona ya Firauni.
kufanya.
Mama, kwenye hili naomba usiseme chochote. Haya ndio matokeo ya kiburi chenu. Mwacheni Kilemo aishi na mkeke kwa amani tu.
We, mke yupi? Hapa akai mtu.
Bibi na shangazi, mbona mnanichanganya?
Nifute
Kwani kimetokea nini?
We koma. Shangazi yako amefanya nini? Wakati bibi yako anafanya kipimo mimi nilikuwepo.
e Mungu
Tulia mjukuu wangu Kilemo. Unaona hii shuka?
nitue mzigo
Kuna dalili zozote ya kuwa na doa la damu?
Hapana.
Huyo mke hakufai.
Mbona vituko haviishi humu ndani?
Sio mzima.
Mwanzo mzuri. Nashukuru mama yangu kwa kuwa upande wa timu yangu. Sasa nimeanza kuona ushindi mbele yetu. Kuna mengine zaidi haya yanakuja. Tunaenda kupata aibu ambayo kijiji kizima kitatushangaa.
Mama Mbiki, habari za siku nyingi?
Salama kabisa, karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Usipende kujua kila kitu Mkude, vingine havikuhusu.
Kuna nini? Nimeshaona, na kwa taratibu za mila yetu nimeshajua kinachoendelea kuhusu hiyo shuka.
Umeona nini?
Hayo ni matokeo ya malezi yako mabaya. Ona sasa tunavyodhalilika.
Malezi yangu mabaya yamefanya nini?
Kwa nini usichana wako kutunza vizuri kama mila na desturi zinavyosema? Naongea na wewe mke wangu.
Kuna dalili yoyote imekuonyesha kwamba sijautunza usichana wangu vizuri?
Unataka kunifanya mjinga? Nani asiyejua kuhusu aibu hii?
Kwa hiyo majibu yako huwa ni yapi? Unakaa upande wangu au upande wa adui?
Nitawajibu nini zaidi ya kuona aibu, hatimaye kuondoka katika eneo hilo? Na hata hivyo sije kuwa upande wa adui. Nitakufa na wewe.
Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa Kilemo. Mi nimepitia mambo mengi magumu sana.
Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra
Mimi sijali chochote. Hata kama ukikaa upande wa adui, sina wasiwasi. Kwani naamini katika Mungu zaidi ya binadamu.
Kwa hiyo hata mimi uniamini.
Ameharibu maisha yangu,
Nikuamini ili nigundue nini? Wakati sahihi bado haujafika. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati huo wakati gani? Mimi nimechoka na haya maneno Mbiki. Nimebeba mzigo mkubwa ambao sijui nitautoa lini.
Kila kona nasemwa mimi tu.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya.
Unaona ulichonifanyia mwanangu? Umenitukanisha kijiji kizima hiki kwamba sijakulea kwenye maadili mazuri. Hivi wewe ni Mbiki niliyekulea mimi mwanangu? Umepata wapi ujasiri wa kufanya haya katika umri mdogo?
Mama, mimi sijafanya chochote.
Pumbavu wewe! Leo baba yako amegeuza kama tusi jipya la kunitukana mimi. Haya ndio malipo unayostahili.
Mama, najua siwezi kuongea kitu mtu yote akanielewa. Kuanzia kwako wewe mpaka kwa wanakijiji wanaojua taarifa zangu. Naonekana mkosefu kijijini hapa.
Mwanangu, mimi ni mama yako. Kwa maana nyingine ni msiri wako. Mama ambaye nastahili kujua siri zako ili kesho niwe mtetezi wako. Kwa nini ulinificha kama umeshaharibu? Na ninachojua huko ukweni kwako tayari tumeshaumbuka. Huenda hata ndoa yako kaiona chungu. Kuna ujumbe wa baba yako.
Ujumbe gani?
Ukifukuzwa huko ukweni kwako kutokana na haya majanga yako, hakikisha haurudi tena hapa nyumbani.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya.
Utaenda unapopajua wewe.
Mama, najua sistahili kufanyiwa haya ninayofanyiwa, lakini inanibidi kuvumilia na kustahimili kwa moyo na nguvu zangu zote, huku nikiamini Mungu pekee ndo mtetezi wangu.
Hivi unaona udhalilishaji anaofanyiwa binti wa watu?
Nisione kwa mimi kipofu.
Unaweza ukawa unaona lakini huoni.
Inawezekanaje hiyo?
Huyu binti wa watu anadhalilika sana. Cha kushangaza, sioni baba mwenye nyumba akikemea japo kwa neno moja tu. Sijui kama baba mwenye nyumba ana meno au hana. Najua unamwogopa sana mdogo wako Belinda pamoja na mama yako, lakini unapaswa kumsaidia mkweo pia.
Sasa mke wangu Cecilia, unataka mimi nifanyeje?
Hivi hujui cha kufanya kweli? Nadhani hata nikikwambia nini cha kufanya unaweza ukasimama na mama yako mzazi kukemea hili.
Du. Ni kweli hali inanitesa sana. Lakini Cecilia, usisahau jambo hili siletewa kwangu, walije kwangu rasmi. Nalisikia juu juu tu kama unavyolipata kwako au kwa mama.
Ulitaka liletwe kwako rasmi vipi wakati unamwona binti watu analia kutwa kucha?
Swali zuri sana muuliza mke wangu. Atanishirikisha tu mimi kama baba yake. Lakini jambo la kunishangaza ni hivi vikao navyoona mnavokaa. Mara mnaingia, mnatoka, mnaitana na mama, mnakaa pembeni. Wakati mwingine mnanishirikisha mimi kama mtu baki.
Kwa hali hii, kama baba mwenye mji wako, kweli unasubiri mpaka ushirikishwe wakati kila kitu kinajieleza wazi?
Sijawahi kuona kijana boya mpumbavu kama wewe.
Umechoka kuheshimiana na mimi Kombo?
Na kuheshimu sana, ila cheo ulichoingia sio chako. Pale umepigwa. Umempendea nini kwa mfano?
Nani?
Bibi harusi.
Kuniheshimu mimi Kombo na kugharimu shilingi ngapi wewe?
Tuachane na hayo. Hivi uliwahi kufanya utafiti juu ya yule binti kabla ya kumuoa au ulikurupuka tu?
Nifuata mila na taratibu zote za kuoa mke. Unataka nini kingine?
Kwa nini hutaki kukubaliana na mawazo ya shangazi yako ukamfukuza mkeo pale nyumbani?
Kwa nini mfukuze?
Kwa nini ukae na mke ambaye ni used? Yaani wenzako wameshamtumia, wewe leo unaona umepata mke. Si ujinga huo?
Kipenda cholo kaka, huwezi jua ananipa nini.
We fala kabisa we. Anakupa nini zaidi ya kukupa maradhi tu? Kwanza nimesikia za chini ya kapeti. Ana mpenzi wake ambaye amemharibu usichana wake. Amesema ukimwacha tu yeye anamuoa.
Unasemaje? Unanichukuliaje mimi wewe?
Kilemo, nisamehe.
Sikumaanisha kabisa. Gobo. Kwa nini muda mwingi unapenda kulialia na huna furaha?
Kosa langu ni lipi?
Bado sijapata chanzo cha furaha yangu.
E Mungu,
Mimi siwezi kuwa chanzo cha furaha yako.
Unawezaje kuwa chanzo cha furaha yangu wakati nawe ni miongoni mwa wanaoniumiza mimi?
Nimefanya nini?
Ina maana ninachofanyiwa wewe haukioni? Na kama haukioni na yeye ni miongoni mwao.
Hata kama nakiona, nawezaje kuwa na sauti mbele ya shangazi Belinda na bibi yangu? Hao watu ni moto wa kuotea mbali.
Unaona jinsi unavyojishusha thamani Kilemo? Hivi mimi nimeolewa na Belinda pamoja na bibi yako au na wewe Kilemo? Hivi kwa nini unashindwa kusimama na kunitetea mimi kama mkeo?
Unapoongea na mimi, hakikisha sauti yako iko chini, au kwenu hujafundwa. Na ukiendelea nitakurudisha kwenu, sintojali nimelipa mahali kwenu shilingi ngapi. Umesahau kuwa wewe ndio chanzo cha kelele zote hapa ndani? Mbona zikuwepo kabla?
Nisamehe mume wangu.
Na ukiendelea nitakupasua.
Nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa.
Naomba unisaidie mwenzio. Sina namna. Maana ninavyodhalilika sana.
Babu yangu anajua dawa za kurudisha usichana wa mtu yoyote yule, hata kama ana umri wa miaka 60.
Asante. Asante sana rafiki yangu.
Sio asante tu, babu anataka pesa.
Anataka bei gani?
Babu anataka pesa nyingi sana, ila kwa wewe nitakuombea shilingi 10,000 tu.
Ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Naomba unisaidie rafiki yangu.
Aya, asante.
Alafu dada Belinda, sio kila jambo unaona mashabikia tu, mengine yakupite.
Kumsema huyu kidudu mtu wewe unaumia eh? Hatukubali hili lipite. Iwe jua iwe mvua, ataondoka tu. Kwanza unajua kama ile bomu ni lako kwa asilimia zote.
Kivipi?
Ah. Subiri likilipuka ndo utajua unahusikaje. Utaomba dunia ipasuke ujifiche mbona?
Usinitishe. Ugomvi huu atakuja kuamua bi mkubwa.
Sasa hizi mke wangu.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya.
Mke wangu, kuna pesa niliweka hapo kwenye begi, lakini sizioni.
Wewe unataka za nini usiku huu?
Kuna mtu anidai muda mrefu sana. Nilimwahidi kumlipa leo, Ndio maana nimekuja mkuku mkuku.
Nisamee mume wangu. Nimezitumia, nilikuwa na shida.
Huu taratibu ulijifunza wapi? Ni kwa mama yako au ni kwa wahuni? Kama ni kwa mama yako, basi atakuwa mama mwema sana.
Mbona unafika mbali huko jamani?
Unataka nifike wapi? Huko kwenu umefundwa? Na kama umefundwa amekwambia nini?
Nisamee mume wangu.
Ninaondoka, nikirudi nataka nikute pesa zangu.
Kilemo, Kilemo, unaenda wapi sasa?
Unafanya nini?
Unajifanya hujui?
Kwa nini una uvumilivu wewe mwanamume?
Hakuna uvumilivu kwenye haki Belinda. Ni mwezi wa ngapi sasa? Mi niende wapi?
Umesahau makubaliano yetu? Mara moja kwa miezi 6.
We mwanamke, bado uko hapa? Huna kwenu?
Shikamoo bibi.
Sina haja na salamu yako.
Lakini nimepata wazo. Nilikuwa naomba irudiwe.
Nini?
Kwa kuwa siku ile mjukuu wako hajafanikiwa kutokana na papara yake na upya wangu. Nilikuwa naomba kipimo kirudiwe.
Sawa mama.
Mara habari za jioni baba.
Bado napigizana kelele na huyu Taila.
Amenipa mpya.
Anasemaje? Hatakiwi kuaminiwa hata kwa sekunde moja.
Anataka kipimo kirudiwe.
Oi! Unadhani utafanikiwa? Umedanganywa na nani? Kama haipo, haitokuwepo kabisa.
Nimekubali ombi lako. Mwambie mumeo jioni nitarudi kwa ajili ya zoezi hilo.
Mama, huko ni kuwaendekeza, hakuna lolote.
Kilemo,
Naam. Sio shangazi.
Marahaba.
nimekuja kufuata shuka.
Mwambie aje achukue bibi mwenyewe aliyoweka kipimo.
Umeona hii shuka? Ina dalili yoyote?
Hapana, lakini kama kuna hii
Kwani wewe hujui? Acha ujinga.
Mkeo alikata rufaa na ameshindwa tena. Adhabu yake anaijua.
Atatuita majina yetu yote ya utotoni.
Nimekukosea nini? Kuficha siri imekuwa shida
Wewe ni binti yangu, ni sawa na alivyo Kilemo kijana wangu, lakini mara nyingi nakuona hauko sawa. Inaonekana kuna kitu kikubwa sana unacho moyoni mwako.
Ni kweli kabisa mama. Nina tatizo kubwa sana ambalo hata mama yangu mzazi sijawahi kumwambia. Ila limenizidi. Inabidi tu nikuambie ili uone ni jinsi gani ya kunisaidia.
Kuwa huru. Unapoongea na mimi ni sawa na unapoongea na mama yako mzazi. Uko mahali salama kabisa.
Miaka miwili iliyopita.
Endeleeni tu kuongea. Mbona mnakaa kimya? Umbea unawasumbua.
Wifi, niheshimu kwa nafasi yangu.
Kwa hiyo kama nakuheshimu siwezi kukwambia ukweli. Huo ndio ukweli japo unauma.
Belinda, sijawahi kukuvunjia heshima. Naomba uniache.
Mama, naomba niwahi nyumbani niende nikapike.
Sawa.
Kwenda.
Nyumbani sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu
Umeshawahi kuona mtu anaisaliti timu yake yeye mwenyewe?
sijawahi kuona. Hata hao wanaoshabikia timu za mipira, kama timu yao ikifungwa naye anafungwa nayo.
Umeisaliti timu yako na kwenda upande wa adui.
Unanichanganya mke wangu. Hebu niambie kwa uwazi. Hata hivyo, sijawahi kuwa upande wa adui. Mimi niko na wewe
Kwa nini unaungana nao kunishambulia mimi? Nimewakosea nini?
mke wangu. Mimi simo. Hii shida ni ya shangazi Belinda na bibi.
Mume wangu hanitaki tena,
Mimi niko na wewe bega kwa bega mke wangu.
Siku mkiujua ukweli kuhusu maisha yangu, mtaziweka wapi nyuso zenu?
Na kama kuna ukweli japo sijui unahusu nini, ni kwa nini unachelewa kuusema kiasi hicho? Kama ungeusema huenda ingekuwa tiba kwako mke wangu.
Wakati sahihi bado haujafika. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Ila nakusihi sana, jitahidi sana kukaa upande wangu kwa sababu mimi ni mkeo.
Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Mnashangaa nini? We huna kwenu. Unasubiri nini hapa?
Shangazi, kwa nini mnanifanyia haya kijana wenu lakini? Nimewakosea nini?
Kumuua Mbiki limekuwa kosa kubwa sana mpaka tunafikia hatua hii. Baba, nitetee kijana wako. Kwa nini nafanyiwa hivi na wewe upo? Unahisi ni sawa kweli?
Nishike mkono,
Da Belinda, mbona ueleweki?
niinuke, nisimame tena.
Nipe funguo. Hebu nipe funguo. Hivi nani mkuu wa kaya katika kaya hii hapa? Usiniletee masharti ya ajabu ajabu kwenye kaya yangu. Nipe funguo.
Dawa yenu inachemka.
Dunia, dunia, kosa langu ni lipi? E Mungu, e Mungu, nimekukosea nini? Kuficha siri imekuwa shida kwangu, naumia, naumia.
Eneo hili nina historia nalo sana. Siku moja natoka shambani kupalilia mahindi.
Nikawaza, nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani. Sikusema hilo, ikawa langu moyoni.
Baada ya hapo nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka,
Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia.
pembeni yangu nikaona kofia nyekundu. Sijawahi kukutana na mwanaume kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe.
Ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Kwa hiyo, kwa maneno hayo naomba unihukumu, uniue, unikatekate mapanga. Hata ile mifupa migumu utatumia shoka kuikatakata. Utanichimbia shimo, unifukie kwa kutumia chepe.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya.
Upande wa pili, kama utanikuta sina hatia, naomba unisaidie kumtafuta mtu aliyenibaka mimi.
Ee Mungu wangu, nifute machozi. Dunia, dunia, kosa langu ni lipi? E Mungu, e Mungu,
Nishajua aliyekubaka.
kuficha Kuwa shida kwangu, naumia, naumia.
Nimekaa na siri kwa muda mrefu mwanangu. Aliyeharibu usichana wa mke wako.
Nikawaza, nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani. Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia.
Sijawahi kukubisha shangazi, lakini kwa hili nabisha kwa sababu ninao sababu ya kubisha. Shika
Ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
kofia ya nani?
Mkoko, umefanya nini mume wangu? Uliamua kunivua nguo kiasi hiki? Unakumbuka uliniambia hii kofia iko wapi?
Shangazi na mumeo, naomba mnisaidie sasa. Kwa sasa mke wangu nitamhitaji.
Familia yangu, naomba mniwie radhi kwa yote yaliyotokea. Samahani kakaangu, nilikuhisi vibaya kwa muda wa miaka 2. Naomba unisamehe. Huyu namudu vizuri sana, niachieni mimi.
Fute machozi ya uchungu. Ee Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Binafsi nimeachana na kila kitu mke wangu, nimesamehe, lakini kosa lako nalijua.
Silijui, tafadhali niambie.
Kwa nini ulikaa kimya? Ungetakiwa kupaza sauti mapema, ungepelekwa hospitali na kupimwa, na kisha mtuhumiwa angetiwa hatiani mapema. Na kama ungepaza sauti mapema, kuna wengine wangesalimika kupitia wewe.
Nimekuelewa mume wangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Nyanyuka.
Afande, naomba kuongea na mke wangu mara ya mwisho.
Dakika moja tunakupa. Tuna muda wa kukaa hapa.
Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Huenda haya yote yasingetokea kama ungekuwa unanipa haki yangu ya ndoa kila ninapohitaji. Mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye naweza kuwa Napewa haki yangu ya ndoa mara moja kwa miezi 6.
Afande, mnasikiliza nini hapa? Mpelekeni tu akajibu mashtaka yanayomkabili.
Sawa, mimi naenda. Na utalipa hili. Mungu hawezi kukuacha salama.
Mbiki, wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwenye ulimwengu huu wa sasa.
Kila binadamu ana namna yake alivyopangiwa na Mungu jinsi ya kuishi. Japo sijajua nini maana ya maneno yako.
Umevumilia mengi sana, na familia yangu ndio chanzo cha ukosefu wa furaha yako.
Nimewasamehe wale wote walioniona tofauti, hasa familia yako. Nawaombea kwa Mungu awasamehe milele. Kama kuna kitu unataka kusema kwa mke wako,
Nakumbuka mpasuko wa udugu wetu, na mhusika mkuu wa mpasuko huo ni wewe Mbiki.
ni wewe Kilemo.
Haujanifananisha.
Umepatwa na nini mume wangu?
Nani mume wako?
Kuna mwingine zaidi yako?
Nimeshakuacha toka siku ile nilipogundua umefanya mapenzi na Mkoko, mume wa shangazi yangu, ambaye kwa namna nyingine yule ni mzazi wangu, kwa sababu shangazi naye ni baba.
Sio kwa ridhaa yangu Kilemo. Naomba unielewe. Nilibakwa.
Kwa nini ubakwe na ndugu yangu nisiwe mtu mwingine? Sitaki kuamini wala kukuelewa maneno yako.
Unataka kufanya nini? Au unataka kuniacha?
Majibu ya swali lako nimeshakupa. Sitaki kuona kwenye himaya ya familia mzee Kobelo.
Naomba unipeleke kwa Mkoko, mtu aliyeharibu usichana wangu. Yeye ndo atakayenioa. Nakuomba Kilemo.
Unakumbuka shuka kumekucha? Mkoko kwa sasa yuko polisi, anasubiri kujibu mashtaka ya kesi inayomkabili.
Amefanya nini?
Anatuhumiwa kukubaka wewe.
Kwa hiyo na wewe unaamini kwamba nilibakwa?
Nifute machozi ya uchungu. Ee Mungu
Sitaki tena kuishi kwenye maisha yako.
nitue mzigo
Siwezi kuishi kwa kusimangwa kwa kiasi hiki. Mungu wangu ndo anayejua maisha yangu ya kesho. Mungu wangu, hujawahi kuniacha. Hata katika hili naamini hutoniacha. Huenda mimi ni mkosefu sana kwako Mungu na kwa binadamu wenzangu, lakini sio kwa namna ambayo wanadamu wenzangu wanavyonifikiria. Kubakwa nimebakwa mimi. Nyumbani kwetu wamenifukuza na hata mume wangu amenifukuza. Nitakuwa mgeni wa nani? Na kwa nini siri hii sikuisema mapema? Siri niliyoitunza kwa muda mrefu leo imeharibu maisha yangu.